Mimi naitwa Robert Obua.
Ndio.
Mimi ni mkaaji hapa Kaptembwa. Sasa mimi naweza sema tu ukipita hii barabara lazima uangalie gari kwa sababu hapa magari inapita wengi nyingi. Sasa watu wengi ana cross cross. Sasa ni mzuri mtu akuangalie gari kwanza ndiye apite barabara, kwa sababu ajali inaweza patikana.
Ndio. Ndio, ungehimiza nini iweze kufanywa ili kuzuia ajali kama hayo?
Hapa kama wangeweka bumps inaweza kuwa vizuri sana. Ndio ajali isipatikane, kwa sababu hapa ni kama magari watu wana cross.
Na hapa ni wapi ajali imetokea?
Hapa ni Koleni.
Asante.
Victor Matata.
Ndio.
Hapa tuko Koleni ambaye hii kisa imefanyika, hata hatuelewi wananchi nini vile kumeenda mpaka tukakuta jamaa ako chini amekufa.
Hii tukio hapo huwa inafanyika sana kwa hii barabara.
Hii barabara imekuwa hatari sana, ajali inafanyika kila siku, kila wiki inafanyika.
Mngeomba nini iweze kufanyika hapa ili kuzuia maafa kama haya?
Labda tuweke bumps na tuweke traffic.
Hebu tuelezee. Tuambie nini imefanyika. Ongea tu kwa majina.
Kwa majina ni Victor.
Sauti.
Kwa majina ni Victor Matata. Tumeona hapa tumeshtukia tu jamaa ameanguka chini na yetu traffic imepita juu yake.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Koleni. Hata.
Naitwa Clifford.
Ndio.
Naweza sema hii serikali bwana iangalie hata ipanue hii barabara. Hii barabara imekuwa ndogo. Sasa mtu tu anapita hivi kidogo, ajali imefanyika. Hapa si mtu wa kwanza amekufa. Hapa watu hata mwezi hezi isha kama watu hawajakufa hapa hivi.
Ama waweke flyover
Weka hata flyover kutoka huko.
kutoka hapa chini.
Watu hapa tuko Koleni.
Hapa ni wapi tuko?
Sasa tunaomba serikali iangalie ile barabara, ile flyover yenye ilikuwa inaundwa iundwe ifike mpaka huku hivi. Ndio hii hata tupunguze hii ajali.
Najua hapa hivi ni watu wako wengi ama biashara ndio iko nyingi hapa kwa barabara?
Hapa watu wako wengi, biashara watu wameweka huku. Sasa inafaa serikali iangalie bana. Watu wataendelea tu kukufa hata flyover hata moja kutoka huku chini.
Lakini hapa waweke flyover kutoka Asante.
Wewe, oya, watu wakanyange hii side nyingine.
Hebu songeni kando ya barabara.
Wanafaa waweke
Ndio,
Tueleze nini nafanyika hapa?
Hapa inastahili zebra crossing flyover ipite juu.
Ndio.
Watu wanapita juu ndio gari zinapita chini. Hapa kuvuka inakuwa shida sana. Inakuwa mbio sana asubuhi.
Hapa ni wapi tuko?
Hapa ni Koleni.
Activities gani ziko hapa sana sana ndio maana inaleta mambo kama haya hapa Koleni?
Sana ni watu wengi kuvuka asubuhi. Okay. Kuvuka sana sana ndio inaleta shida hapa. Mpaka watoto shule hapa inakuwa shida.
Asante.
Nakwambia askari wakoa kazi ngumu. Alafu tena mnakimbiza askari. Alafu tena askari mnamuona mnamkimbiza mbio.
Hapa chenye inaendelea hatuwezi elewa, lakini ajali inafanyika kila siku, kila mara, kila wiki, watu wanakanyaga hapa kila mara. Labda barabara itengenezwe, bambu iweke bambu na aweke traffic.
Asante. Hii ndio kama trailer ambayo imehusika katika hiyo ajali.
Mwalimu Jokwana. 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 Mokosi.